Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tukiwa leo na siku ya Jumatano, yaumul Arbia, tumeingia tena mwezi 18 Safar, mwezi 5, yani mfungo 5 mwaka 1444, sawa na tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2022. Tupo katika kitabu Sala, kitabu kinachozungumzia masala ya swala, na katika babu sujudi sahwi, mlango wa sijida ya kusahau na nyinginezo katika zile sijida za visomo, sijida za shukrani na kadhalika. Hadithi kwa mujibu wa kitabu changu nambari 276, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, au katika vitabu vingine imekuja wa anhu, sawa, na kutoka kwake hii radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sajada bin najmi, ya kwamba hakika bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alisujudu katika suratu an-najmi, wan-najmi idha hawa. Sawa, Ndipo hapo tulipofika. Kwa hiyo alisujudu katika suratu an-najmi. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari. Na suratu an-najmi sijida ipo katika aya ya mwisho kabisa katika sura ile. Imekuja kwamba fasjudu lillahi wa'budu, yani basi sujuduni kwa ajili ya Allah na muabudu kwa ajili ya Allah. Sujuduni na muabudu kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam al-Bukhari. Ma yukhadhu min al-hadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Alhadithu fihi mashru'iyatu sujudi tilawati lilqari'i. Hadithi hii inatujulisha sharia ya sijida ya kisomo kwa msomaji. Yani ikiwa msomaji anasoma na akasoma aya ambayo ndani yake kuna sajida, sehemu ya kusujudu, basi ni vyema akaporomoka na kusujudu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisujudu katika moja katika sehemu hizo ambayo ipo katika suratu An-Najmi. Wa fihi dalilun, na ndani yake kuna dalili ala itibari sajadati al-mufassal, juu ya kuzingatia hizi sijida za al-mufassal. Sawa, Kuzingatia sijida za al-mufassal, yani tulisema mufassal ndo sura zipi? Naam, tunakumbuka mufassal ni zile sura za kuanzia Hujurati pale, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah, sawa, kuanzia pale mpaka mwisho wa Qur'an, yani suratu Nas. Sura zile, au wengine wamesema kuanzia suratu Qaf. Kwa hiyo sura zile zote zinaitwa al-mufassal. Kwa hiyo katika hadithi hii kuna dalili ya kwamba zile sijida za al-mufassal zinazingatiwa, yani zimo katika mazingatio na zinafanyiwa kazi, kwa sababu hii suratu Najmi imo katika hizo sura za al-mufassal.
Sababu ukitoka hiyo Qaf unakuja Dhariyat, unakuja Tur, alafu ndo unakuja An-Najm. Tayari hapo eh? Khilafan lishafi, tofauti na Imamu Shafi. Sawa eh? Imamu Shafi amekwenda fi adam i'tibari sajadati almufassal min sujudi tilawa, ameona kwamba baada ya kufika sura zile basi hakuzingatiwi tena sijida ya kisomo pale. Sawa eh? Yaani ukishafika Suratul Hujurat wewe hakuna tena sijida za visomo baada ya pale, zote hizo hazizingatiwi, anavyoona Imamu Shafi, tofauti na wanazuoni wengine walivyokwenda. Faqad rawa al-Bukhari, basi kwa hakika imepokewa na Imamu al-Bukhari ya kwamba anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qaraa wan-najmi fasajada, ya kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma fi suratu an-najmi akasujudu baada ya hapo. Wasajada ma'ahu almuslimuna walmushrikun, na wakasujudu pamoja naye Waislamu na washirikina, yani na wale ambao si Waislamu pia nao wakasujudu. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba madhhab ambayo waliokwenda nayo wanazuoni wengine, tunaweza kusema jumhur ahli ilmi, ya kwamba sijida za mufassal, yani hizi sura kuanzia Hujurati mpaka kujia chini huku ni sura au ni aya na ni sijida ambazo zinazingatiwa na mtu ni vyema akasujudu katika maeneo haya. Imamu Shafi anaona kwamba haikuzingatiwa, itakuja kutajwa huku sababu yake aliyoitoa. Kwa hiyo katika dalili zinazotia nguvu madhhabu ya jumhur ni hii hadithi ambayo Mtume sallam alisoma wan-najmi akasujudu, na akasujudu pamoja naye Waislamu na washirikina. Qala at-Tahawi, akasema al-Imam at-Tahawi, tawatarat al-atharu anhu sallallahu alayhi wasallam bisujudi fil mufassali wa taqaddama, kwamba zimekuwa nyingi athar na dalili kutoka kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba alisujudu katika hizi sura za mufassal, wa taqaddama, na imetangulia huko nyuma baadhi ya dalili zinazoonesha hivyo. Katika mafunzo vile vile, sababu sujudi almushrikina ma'ahu fi Makka, tunaona kwamba sababu ya kusujudu washirikina pamoja naye huko Makka kulikuwa kuna sababu gani? Inda samai surati an-Najmi, wakati waliposikia suratu an-Najmi. Tayari wakati walipoisikia suratu an-Najmi, ma sami'uhu fi akhiri sura, ni kile walichokisikia mwisho wa sura. Sawa eh? Wamesikia mwisho wa sura, min ihlaki al-umami al-mukadhibina lirusulihim, kutokana na ile kuangamizwa zile nyumati za waliokadhibisha mitume wao. Tayari yani baada ya kusikia zile habari za kwamba watu wameangamizwa, basi na wao wakaona na sisi tusije tukaangamizwa, wakasujudu. Ndo aya zile zinasema kuanzia aya ya 50 pale, wa annahu ahlaka adanil ula, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaangamiza wale Adi wa mwanzo. Sawa eh? Wa annahu ahlaka adanil ula, na kwamba yeye ndiye aliyewaangamiza Ad wale wa mwanzo. Wa Thamuda fama abqa, na Thamudi pia hakuibakisha, pia aliwaangamiza. Wa qauma Nuhin min qablu, na watu wa Nuhu kabla ya hao. Innahum kanu hum adlama wa atgha, hakika hao walikuwa ni madhalim zaidi na ni waovu zaidi. Walmutafikata ahwa, Na miji iliyopinduliwa ni yeye aliyoipindua, kama ile miji ya watu wa Lut. Sawa, aliwatuma malaika wakaichukua ardhi wakaipeleka juu, wakaididimiza, wakaigeuza juu chini. Naudhu billahi min adhabillah, najikinga kwa Allah kutokana na adhabu zake. Kwa hiyo walmutafikata ahwa, na miji iliyopinduliwa yeye ndiyo aliyoipindua. Faghashaha ma ghasha, vikaifunika vilivyofunika. Fabi ayi alai rabbika tatamara, basi kwa neema gani ya Mola wako mlezi unayoifanyia shaka? Fabi ayi alai rabbika tatamara, basi kwa neema gani ya Mola wako mlezi wewe unayoitilia shaka? Hadha nadhirun minan nudhuri alula, hili ni onyo katika maonyo yale ya zamani. Azifatil azifa, yani limekaribia la kukaribia, yani kiyama kimekaribia. Laisa laha min duni llahi kashifa, hakuna kinyume na Allah wa kufichua. Sawa, hakuna ambaye anaweza kufichua huo ukaribu na muda wa siku ya kiyama isipokuwa yeye Allah jalla jalaluhu. Afa min hadha alhadithi ta'jabun, basi je, kutokana na mazungumzo haya nyinyi mnayastaajabu? Afa min hadha alhadithi ta'jabun, je, kutokana na mazungumzo haya nyinyi mnastaajabu? Watadhakuna wala tabkun, na mnacheka wala hamlii. Watadhakuna wala tabkun, na mnacheka wala hamlii. Wa antum samidun, hali ya kuwa nyinyi mmeghafilika, mnacheza, mnacheka, mnafanya istihza. Fasjudu lillahi wa'budun, wa'budu, basi sujuduni, msujudieni Allah na mumuabudu. Sawa? Kwa hiyo walivyozisikia aya hizi ndivyo walipoporomoka. Kwa hiyo fahadhihi alqawari hiya allati akhafathum fasajadu, makombora haya ndiyo yaliyowatisha mpaka wakasujudu. Makombora haya ndiyo yaliyowatisha na wakasujudu. Walahum mawaqifu mithlaha, na wao wana maeneo mengine mfano wa maeneo haya. Inda samai alqur'ani, wakati walipokuwa wakisikia Qur'an. Hawa ambao washirikina ambao si Waislamu walikuwa na maeneo mengine ambayo wanaitikia ule ujumbe bila ya wao kutaka, kutokana na ile maana wanavyoifahamu na utamu wa Qur'an, basi wanajikutia tu washalainika. Baadaye ndo wanakuja kujijua, do, kumbe ilikuwa tusifanye sie pale. Sawa? Fa inna Utba ibn Rabi'a, kwani hakika bwana Utba bin Rabi'a, lamma sami'a min an-nabii sallallahu alayhi wasallam Hamim Fussilat, pindi aliposikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam suratu Hamim, tanzilul kitabi minar rahman, tanzilul kitabi minar rahmanir rahim, Hamim tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin yaqilun. Sawa? Kwa hiyo walipoisikia sura hii, wawasala sallallahu alaihi wasallam tilawatahu alayhi ila qawlihi ta'ala, na akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma hii mpaka alipofikia kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Sasa ikiwa watapuuza, basi sema na kuonyeni sa'iqatan, kuja kupata ule ukelele ambao ulioangamiza, mithla sa'iqati 'adin wa thamud, mfano wa ukelele wa maangamizi uliowapata Adi na Thamud. Tayari? Fa in a'radu, ikiwa watakanusha, sawa? Ikiwa watakanusha, faqul andhartukum, basi Ikiwa watapuuza, basi sema nimekuonyeni kama ambavyo nimekuonyeni hiyo adhabu ya ukelele mfano wa adhabu iliyowapata Adi na Thamud. Tayari hapo eh? Kama ilivyo katika suratu Fussilat aya ya 13, kama ilivyokuja basi wakipuuza wewe sema nikuhadharisheni adhabu mfano wa adhabu ya Adi na Thamud. Faamsaka bifami nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa bwana Utba bin Rabia akenda akauziba nini mdomo wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofikia hivi akaona haya makombora yashazidi sasa. Akenda akamtupia Mtume akamziba mdomo. Wanashadahu rahim, na akamuapia kwa ukoo kama alivyokuwa akifanya, na kuapia bwana kwa ukoo wetu mtukufu bwana, ayakufa anil qiraa, bwana usiendelee bwana, nakuomba usiendelee. Anaona kwamba inamuingia ile Qur'an, inamuingia, anaona hapa mara nitakuja kusilimu hapa na ni hatari, na wao ndo walikuwa hawalitaki hilo. Kwa hiyo aada ila Quraishin, na akarudi kwa Makuraishi bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi, bila ya uso ambao alokwenda nao, kwa sababu yeye alikwenda na uso mwingine wa kwamba anakwenda labda kumkejeli bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika, lakini alivyorudi karudi na uso wa unyenyekevu kabisa. Wanasahahum, na akawanasihi wale ma Quraish, walakin lam yaqbalu nasiha, lakini hawakukubali nasaha, nasaha hawajazikubali. Wa Hakimu ibn Hizam, na mwingine ni Hakimu ibn Hizam, lamma samia qawlahu ta'ala, pindi aliposikia kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume sallam alipokuwa anasoma am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, katika sura At-Tur hiyo aya 35. Yani anasema je, wameumbwa bila ya chochote? Am humul khaliqun, au wao ndio waumbaji? Am khuliqu min ghairi shay'in, au wameumbwa bila ya chochote? Am humul khaliqun, au wao ndio waumbaji? Yani walipokuwa wanapinga kwamba wao hawajaumbwa na kwamba hakuna kiyama, sawa, ndo ameambiwa au nyinyi mmeumbwa bila ya chochote, au nyinyi ndo waumbaji? Kama nyinyi si waumbaji, basi mmeumbwa nyinyi. Kwa hiyo ile ikawa ni hoja ambayo yani anasema kada qalbi an yatir, ukakaribia moyo wangu kuruka kutoka hapa ulipo na kuruka mbali, kutokana na uzito wa hii hoja. Arjafa minha, alitetemeka. Wa huwa fi hali kufri, hali ya kuwa yupo katika hali ya kufru yake. Na hii yote ni kwa sababu alikuwa akijua ile maana ya Qur'ani. Ndio maana na sisi tukatakiwa kwamba tuwe tunajua. Alhamdulillah, sababu tunayo misahafu ya tafsiri imejaa. Kwa hiyo huna sababu ya kwamba ukisoma Qur'ani usijue maana yake. Tayari hapo eh? Fahadha huwa ma daa almushrikina ila sujudi fi hadhihi sura. Kwa hiyo hili ndilo ambalo lililo pelekea hawa washirikina kusujudu katika sura hii. La ma tafawaha bihi zanadiqa, sio yale ambayo walioyazungumza mazanadiqa walmakhduuna, na wale waliokhadaiwa, min qissati algharaniq albatila, kutokana na vile visa ambavyo ni vya batila, visa ambavyo si vya ukweli. Sawa eh? Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ma yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, hakuwa yeye isipokuwa ni wahi ambao anaofunuliwa. Sawa eh? Kwa hiyo hadithi yetu hii inasema wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwake Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, amesema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam sajada bin najmi, hakika bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alisujudu katika suratu An-Najmi. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari. Hadithi inayofuata, wa an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwake bwana Zaid bin Thabit radhi za Allah ziwe juu yake amesema, na yeye huyu ndiye mkusanyaji wa Qur'ani aliyeamrishwa na Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kuikusanya baada ya kwamba wale waliouawa kule vitani katika vita vya walioritadi, ameamrisha baada ya kwamba washauliwa wengi, akaona kwamba kuna haja sasa ya hii Qur'ani ikusanywe na iandikwe katika kitabu kimoja, sawa eh? Kwa hiyo katika walioamrishwa ni yeye huyu bwana Zaid bin Thabit. Kwa hiyo anasema radhiallahu anhu, qara'tu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam an-najma, anasema nilisoma kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam surat an-najmi, falam yasjud fiha, hakusujudu hapo. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim, sawa eh? Anasema nilisoma kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam surat an-najmi falam yasjud fiha, wala hakusujudu katika sura hiyo. Jazakallahu khair. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake. Haya, vipi? Kuna mpingano? Kule tumeona kwamba amesoma suratu Najmi akasujudu, huku amesomewa lakini hakusujudu. Vipi hapa? Tuangalie sasa mafunzo yanayopatikana katika hadithi yetu hii. Tayari hapo eh? Anasema fihi dalilun, hapa katika hadithi hii kuna dalili ala anna alqari'a idha lam yasjud, ya kwamba yule msomaji anapokuwa hajasujudu, sawa eh? Fa innahu la yasjudu almustami', sasa yule msikilizaji na yeye hatosujudu, sawa eh? Ile hadithi iliyopita ilikuwa yeye mwenyewe ndo alosoma akasujudu, tayari hapo eh? Na riwaya nyingine ile kama ilivyokuja kwamba Mtume sallam alisoma akasujudu, wakasujudu Waislamu na washirikina, yeye mwenyewe. Lakini hapa msomaji alikuwa ni nani? Zaid bin Thabit. Tayari hapo eh? Alisoma hakusujudu yeye, kwa hiyo na Mtume sallam hakusujudu. Tayari kuonesha kwamba inategemea na yule msomaji. Wa fihi dalilun, na ndani yake kuna dalili ala anna sujuda tilawati mandubun wa laysa biwajibin, ya kwamba sijida ya kisomo ni imesisitizwa na kuhimizwa na wala si jambo la wajibu. Tayari ni sunna na si wajibu, kwa sababu ingelikuwa wajibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asingekubali, angelimwamrisha pale pale sujudu na yeye akasujudu. Lakini kwa kuwa ni jambo la sunna, basi ndiyo maana akamwachia. Idh law kana wajiban, kwa sababu ingelikuwa ni wajib, la ankara ala Zaid adama sujudi, kama tulivyotangulia kusema, angelimkemea bwana Zaid kwa kuto kusujudu kwake. Wa yahtamil, na inawezekana annahu taraka sujuda li'udhrin, ya kwamba yeye aliacha kusujudu kwa udhuru, sawa eh? Walakin taqaddama, lakini imetangulia anna madhhab al-a'immati thalatha Malik wa Shafi'i wa Ahmad annahu sunna, ya kwamba madhhabu ya jumhuri ulama Imam Malik, Shafi'i na Ahmad, ya kwamba hii sijida ya kisomo ni nini? Ni sunna, sio wajibu. Wa Abu Hanifa yara annahu wajibun wa laysa bifardhin, na Abu Hanifa anaona kwamba hii sijida ya kisomo ni wajib lakini sio fardhi. Umeona hapo? Ni wajibu lakini si fardhi. Yeye anatofautisha. Maimamu wengine hawatofautishi baina ya wajibu na fardhi, yote inakuwa kitu kimoja. Ukiambiwa swala nini hukumu ya swala, wanasema ni wajibu au ni fardhi, yote ni sawa. Lakini katika madhhabu ya Abi Hanifa anatofautisha, na tofauti yake iko wapi? Anasema alwajibu indahum aqal min alfardh, Wajibu kwa wao iko daraja ya chini kuliko fardhi, fardhi iko daraja ya juu. Sema fa innahu ma thabata bidalilin dhanniyin, hii fardhi inakuwa haikuthibiti, hii wajibu inakuwa haikuthibiti kwa dalili ya dhanna. Amma alfardhu fama thabata bidalilin qat'iyyin, ama fardhi ni ile ambayo iliyothibiti kwa dalili ya moja kwa moja isiyokuwa na mushkil. Wajib ndio ile iliyothibiti kwa dalili ambayo ni dhanni. Hapa ni mambo ya kiusuli alfiqhi. Yani dalili qat'i ni ile ambayo kama kwa mfano katika Qur'ani, sawa au imekuja hadithi sahihi ambayo ni mutawatir, ambayo imepokelewa na masahaba wengi. Sasa hiyo inakuwa ni dalili qat'i, yani dalili ambayo haiwezekani ukasema kwamba haikusihi au ina mashaka katika riwaya yake. Ama dalili dhanni ni ile hadithi ambayo si mutawatir au hadithi dhaifu, tayari hiyo inaweza ikawa ni dalili dhanni. Kwa hiyo ile ambayo iliyothibiti kwa dalili dhanni itakuwa ni wajibu, kama hii sijida ya kisomo kwa wao imethibiti kwa dalili dhanni ambayo inaweza ikawa ni sahihi au si sahihi, tayari hapo. Kwa hiyo manake wameiweka kwamba sio daraja ya lazima sana, bali ni ile lazima karibu na lazima, lazima karibu na lazima, yani karibu na fardhu. Kwa jumhur ndo amekwenda kama hiyo mandub, tayari hapo. Wal hadith, na hadithi hii la yasluhu dalilan lishafi'iyya fi qawlihim, haifai kuwa ni dalili kwa wanazuoni wa Kishafii biqaulihim, kwa kauli yao innahu mundhu hajara sallallahu alaihi wasallam ila almadina, ndo dalili hiyo walioitegemea. Tumesema kwamba itatajwa dalili ya Imamu Shafii ya kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea alipohama kwenda Madina, lam yasjud fi shay'in min almufassali, hakusujudu sehemu yoyote katika hizi sehemu za mufassal. Fa inna haditha Abi Huraira, kwani hakika hadithi ya Abi Huraira annahu sajada fil inshiqaq wal alaq yaruddu hadha. Lakini hadithi ya Abi Huraira ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisujudu katika suratul Inshiqaq, wa idha quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, ipo aya ile suratul Inshiqaq, idha as-samaa'u inshaqqat. Na katika suratul Alaq pia alisujudu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani iqra, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, sawa. Yaruddu hadha, ya hizi dalili hizi zinajibu haya alokwenda nayo Imamu Shafi'i ya kwamba maeneo haya hapasujudiwi sijida za kisomo. Nasema fa inna Aba Huraira, kwani hakika Aba Huraira fa inna Aba Huraira, kwani hakika Aba Huraira alladhi lam yuslim illa ba'da alhijra, ambaye hakuslimu isipokuwa baada ya kuhama bisitti sinin, kwa miaka 6, haithu aslama ba'da ghazwati Khaybar, kwa sababu alislimu baada ya vita vya Khaybar. Yaqulu, anasema sajadna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulisujudu pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam bil inshiqaq wal alaq, katika suratul inshiqaq na surat al alaq. Sawa, anasema hivyo Bwana Mtume, anasema hivyo Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Tayib. Kwa hiyo hadithi hii haifai kuwa ni dalili kwa Mashafi pale waliposema kwamba Mtume sallam alikuwa hakusujudu katika sura hizi, wakati Sayyidina Abu Huraira ambaye hakuslimu isipokuwa baada ya kuhama kwa Mtume sallam kwa miaka 6, yani kakaa na Bwana Mtume sallam takriban miaka 4 tu. Sawa, Yeye anasema Sajadna ma'a Rasuli sallam, tulisujudu pamoja na Mtume sallam bilinshiqaqi wal alaq, katika suratu al-Inshiqaq na suratu al-Alaq tulisujudu hapo, kuonesha kwamba sehemu hizi ni sehemu za kusujudu. Hadithi hiyo rawahu Tirmidhi wa Nasai, imepokewa na Tirmidhi, Nasai na Abu Daud na Ibn Majah na Ahmad. Anasema fatarku sujudi fi hadha, kwa hiyo kuacha kusujudu katika eneo hili la yasluhu dalilan ala naskhihi, haisihi kusema kwamba ni dalili ya kwamba sehemu hii imefutwa kwamba pasisujudiwe. Yani baadhi ya wanazuoni kama hao wanazuoni wa Kishafi wamekwenda hivyo kwamba kwa kuwa Mtume sallam aliacha kusujudu maanake ndo kama imefutwa ile. Hapana, anasema inawezekana ameacha tarakahu libayani alhukmi min haythu adami alwujub, ameacha ili kubainisha hukmu ya kwamba si lazima kusujudu. Sawa eh? Au anna alqari'a lam yasjud, au kwa sababu msomaji kwa kuwa hakusujudu, kwa hiyo na yeye msikilizaji hakusujudu. Au min babi tarki sallallahu alaihi wasallam alamal wa huwa yuhibbu an yaf'ala, au kuacha kwake Mtume sallam tendo lakini akawa anapenda kulifanya, khashyata fardhihi, kwa kuhofia kuja kufanya nini, kufaradhishwa. Sawa eh? Falmahamilu kathira, kwa hiyo nyudhuru ni nyingi sana. Kwa hiyo kuacha kwake haiwezi kutafsiriwa kwamba sehemu hiyo ndo haifai kusujudiwa. Tumeelewana vizuri hapo eh? Tayib. Kwa hiyo hadithi hii nasema wa an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwake bwana Zaid bin Thabit radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qara'tu ala nabii sallallahu alaihi wasallam an-najma, nasema nilisoma kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam surat an-najmi, falam yasjud fiha, hakusujudu humo. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Tayib, hadithi inayofuata wa an Khalid ibn Ma'dan radhiyallahu anhu qal, kutoka kwake bwana Khalid ibn Ma'dan radhi za Allah ziwe juu yake amesema, fuddilat suratul hajji bisajdataini, kwamba imefadhilishwa suratul hajji kwa kuwa na sijida mbili, yani sehemu mbili za kusujudu. Sawa eh? Asema imefadhilishwa suratul hajji kwa kuwa na sehemu mbili za kusujudu. Tayib. Kwa hiyo kuna maeneo mawili yamekuja katika suratul Hajji ambapo yanaonesha utukufu wa hii surat Al-Hajji. Yani hakuna sura ambayo ina sijida mbili. Sawa eh? Katika sura ambazo zenye sijida mbili ni hii suratul Hajji, kama ilivyo katika aya ya 18 katika suratul Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi al-ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kathirun minan nasi wa kathirun haqqa alayhi al-'adhab wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha. Sawa eh? Kwa hiyo hapa ni sunna kusujudu katika hiyo suratul Hajj, lakini ukisogea katika aya za mwisho, aya 77, Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Na hapo unasujudu tena. Kwa hiyo ndio fudilat suratul Hajj bisajdatain, imeboreshwa na imefadhilishwa suratul Hajj kwa sijida mbili. Rawahu Abu Daud fil Marasil, imepokewa hadithi hii na Imamu Abu Daud katika Al-Marasil. Sawa eh? Tayib. Na Al-Marasil ni katika hadithi ambazo isnadi yake sio barabara sana. Ukisikia hadithi mursal ni katika sehemu ya hadithi dhaifu. Warawahu Ahmad wa Tirmidhi, na hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad na Tirmidhi mausulan, yenye kuunganishwa, min hadithi Uqba bin Amir, kwa hadithi ya Uqba bin Amir, wazada, na akazidisha, faman lam yasjudhuma, sasa yule ambaye hakusujudu humo, Fala yaqra'aha, basi asiisome hata hii sura. Nasikia hadithi hiyo kwamba yule ambaye hakusujudu katika maeneo haya ya suratul Hajji, fala yaqra'aha, basi bora asiisome hiyo sura. Unaona eh? Lakini wasanaduhu dhaif, isnadi yake ni dhaifu. Tayari hapo eh? Alhadithu mursal, hadithi hii ni mursal, yani katika aina ya hadithi dhaifu. Walahu shawahidun yashuddu ba'daha ba'dan, na ina hadithi ambazo zinatilia ushahidi, ambazo zinatilia nguvu hii hadithi, kama qala Ibn Kathir, kama alivyosema Ibn Kathir, sawa kwamba hii suratul Hajj imeboreshwa kwa kuwa na sijida mbili. Wa amma hadithu Uqba, ama hadithi ya Uqba, faqala Ibn Kathir, akasema Ibn Kathir, hii hadithi ya pili hii, yule ambaye asi sujudu humo asisome, hii ni hadithi nyingine, sawa eh? Akasema Ibn Kathir kwamba imepokewa na Abu Daud na Tirmidhi kutoka na hadithi ya Abdullah bin Lahia, amesema Tirmidhi, walaysa bilqawiyi, na si yenye nguvu. Na ikaja katika talkhis kwamba waakadahu al-Hakim, na akaisisitiza al-Hakim bi anna ar-riwayata sahhat fihi min qawli Umar, ya kwamba riwaya imesihi ndani yake katika kauli ya Saidina Umar na mwanawe Abdullah na Ibn Mas'ud na Ibn Abbas na Abi Darda wa Abi Musa na Ammar, kwamba hadithi hii ni maneno ya baadhi ya masahaba kama ambavyo ilivyopokelewa kutoka kwa hawa masahaba tuliowataja ridwanullahi ta'ala alayhi. Ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Alhadithi yadullu ala mizati surati alhajj ala ghairiha, hadithi hii inajulisha ile upambanuzi na utukufu wa suratul hajj ukilinganisha na sura nyinginezo, min suwari alqur'ani, katika sura za Qur'an. Bi anna fiha sajdataini, kwa sababu ndani yake mna sijida mbili, sawa eh? Walakinahu la yadullu ala tafdhiliha ala ghairiha min as-suwari mutlaqan, lakini hii kuwa na sijida mbili haimaanishi kwamba ni bora kuliko sura zote za Qur'an, sawa eh? Hii kuwa na sijida mbili haimaanishi kwamba ni bora kuliko sura zote. Wa innama yufaddalu shay'u ala shay'i bihasabi ma quyida bihi, lakini kinafadhilishwa kitu kwa kitu chengine kwa mujibu wa kile ambacho kilichofungamanishwa nacho.